Kwa majina naitwa Asia Rashidi Kaisi, ni katibu msaidizi wa kikundi cha Kunguru Weusi. Ehe, nimeingia kwenye kikundi hiki nahisi mpaka sasa hivi nina mwaka wa pili au wa tatu. Changamoto zipo kila aina, tunaweza kwenda kwenye shughuli kama hivi, tunaenda kutoa show kama hivi, au vijoti au wadangaji au wamalaya au tunajua nini ni changamoto zetu na tunajua wenyewe kazi yetu ni nini na tunaendea kazi. Umeelewa sio? Yaani changamoto nyingi sana na najua nini ninachokifuata.
Mm.
Umeona, na najua umuhimu wake. Kwa maana hata kama mtu akawa anaongea pembeni, anaongea labda yaani anatuchukulia vitu tofauti, labda kama vile pale tupo kwenye show, tukitoka pale, we dada vipi, twende ukanirushe. Hamna, mimi sio kijoti au mimi sio mdangaji, mimi hapa nimekuja kikazi na hii ni kazi yangu, napenda kazi yangu.
Mm.
Umeelewa sio? Usione labda ninafanya kazi hii ukajua kwamba mimi ni mdangaji, hapana.
Mm. Na umeolewa labda pengine?
Mimi sijaolewa, nipo bachelor.
Mm.
Kama kuna mchumba huko pembeni.
Unaona mabadiliko, umesema upo katika kazi kwa miaka 3. Unaionaje kunguru mweusi?
Mimi nashukuru sana maana tulikotokea kule na mpaka kufikia hatua hii mpaka sasa hivi, maana nilikuwa kama fulana ile.
Mm.
Sasa hivi kidogo nashukuru Mungu.
Unaonekana mtundu sana kwenye hili kundi. Kuna wewe, kuna yule mwenzio mwingine mwembamba, yaani karibia wote mna utundu fulani ile inatokana nini? Lakini hapa nimekuona kama leo umepoa poa sana.
Mazoezi na tatizo leo umekuja sio siku ile ya kazi kazi ile, na ndio maana umeniona nimepoa, niko kinyumbani, lakini ungenikuta kikazi, oh, kikazi zaidi.
Mm. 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 Mm.
Au
Umechagua kazi hii, unafanya hii, labda kuna kazi nyingine nje ya hii?
kazi nafanya na kuna kazi yangu binafsi mwenyewe ya kujitegemea na familia yangu nafanya.
Mm. Mm. Una balance vipi muda kazi ya sanaa na
Na baadhi kama hivi labda najua leo siku ya mazoezi tunaenda siku fulani, najua na kazi yangu kama hivi, kazi yangu mimi binafsi nauza samaki. Ehe, nikajua leo siku ya mazoezi basi na balance. Kesho siendi pwani, naenda wapi? Mazoezini. Siku nimepigiwa simu leo kuna kazi, kuna issue sehemu fulani, ile nasitisha. Hata kama nikiwa na mzigo ndani, nitajitahidi nitume uende sokoni ili mradi nije kubana huko.
Mm.
Mimi na hapa tu ushauri wanawake wenzangu wajitahidi sana kupambana. Kikubwa yaani kukaa kubweteka inaleta changamoto kubwa sana na inaleta ushawishi mkubwa sana. Unaweza sio kawaida yako kudanga, kulala na mwanaume huyu yule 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 kutokana na nini? Kuto kufanya kazi. Ila ukijiingizia mwenyewe 200 na kusaidia na familia yako, ushawishiki tena eti ulale na mwanaume yule mara yule mara yule, matokeo yake unadhalilika.
Kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwa majina, naitwa Musa Gelemanus Kipande.
Mm.
Ni mtoto ambaye wa mzee ambaye ametoa jina la Kunguru Weusi.
Ah.
Mimi ndo kijana wake.
Mm.
Baba yangu alianza kucheza ngoma za sindimba huko nyuma.
Mm.
Baba yangu alikuwa hapendi mimi nifate mambo kama haya, kutokana na yeye huko nyuma faida aliyopata hakuna, lakini mimi niliforce, mimi kama mimi bila yeye kupenda, lakini mimi nikaforce kwamba baba niache kwanza, kutokana wewe huko nyuma ulipitia vipindi ambavyo vigumu, inawezekana hata mimi mwanao inawezekana nikawa katika fungu ambalo nililopangiwa na Mwenyezi Mungu, inawezekana nikawa juu kuliko wewe. Baba kweli akakubaliana nalo lile swala. Kusema kweli nilianza kupenda hii sanaa kama alivyosema DJ wangu hapa, DJ mkubwa, mimi ndo mwalimu wangu. Alivyosema kwamba alianza ngoma hizi toka utoto, katika ngoma yake alipenda, na mimi vile vile katika unyogo wangu ambao nimetailiwa, lakini nilipenda. Nilitamani hata kutoka hata jandoni kule nije huku nishirikiane na watu ambao wapo huku, lakini hao wote walikuja kwa sherehe yangu mimi. Badala ya kufika umri fulani ambapo kundi lilipoanza kupaa, kusema kweli nilimisi sana kujifundisha hii ngoma, nijue kupiga. Nilikuwa napenda sana, na ndipo mwalimu wangu hapa Kumanga mwenyewe akanambia mimi kama mimi na mwalimu wangu vile vile ambaye mkubwa ametuzidi sisi, lakini mimi kama mimi Kuna sometime unachoka. Na hata viongozi ambao wa pembeni waliokuwepo kwa kukutana na masa wangu walikuwa wanazungumzia hilo swala, lakini mimi niliambiwa siku moja, nikaja kukalishwa na DJ wangu ambaye amenifundisha kazi, mwalimu wangu Kumanga, akaniambia mimi kuna muda napiga ngoma nachoka, wewe unavoonesha utakuja kuwa balaa kuliko mimi hapo baadaye. Sasa cha kufanya jifundishe hii ngoma. Kwa kweli sikumpinga kutokana na mimi kile kitu nakipenda. Sikumpinga kabisa mwalimu wangu. Kafikia hatua hiyo. Lakini juu ya hivyo sikuingia katika hili kundi ghafla tu kwamba mimi nimeingia. Nilikutana na vipingamizi vingi sana. Kutokana kuna watu wamecheza hii ngoma, faida yake vile vile hii singenge hawakuiona. Na mimi kama mimi nikaambia kwa singenge ambayo sisi tunacheza siku hizi sio singenge ile ambayo wanacheza watu wa zama hizo zilizopita. Mimi kama mimi nilipendekezwa nikaingizwa mule katika chama cha singenge kipindi hicho inaitwa Mcharuko. Nipo dogo tu. Kusema ukweli, wenyekiti, viongozi ambao walikuwa wanamiliki hilo kundi hawakunitenga kutokana na walikuwa wananiona kitu ambacho nilichokuwa nacho. Yeah. Na ni tu huko watu wanatujua tu huko, umeelewa hapo. Lakini ikatokea bonus ambayo sisi kusema ukweli hatukutaka kuichezea pale ambapo tumeipata. Kusema kweli tukishukuru sana chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, kimetufikisha hapa ambapo mpaka leo Mwaipopo unakuja kutukuta hapa, unatukutanisha sisi kama sisi, unaongea na sisi. Kusema kweli kimejitahidi. Tulikipigia kipindi hicho kwenye kampeni, lakini kampani iliyotugea mpaka kujulikana hivi, ina maana CCM. Na kitu kingine ambacho napenda kuongeza hapo kati, sisi tulipiga hii ngoma kwenye kampeni, lakini hatukupata jina la Kunguru, manake mzee mwenyewe manake alitugea jina la Kunguru, na Kunguru imekuja kupaa. Mimi sifichi, ukweli uongeleke, udugu baki pale pale. Kampeni ya CCM, Chama cha Mapinduzi CCM, ndicho ambacho kimetufanya sisi tufike hapa tunapoika sasa hivi. Japo so pazuri, lakini kwa sisi pazuri. Kwa wao ambao watu wamepanda kozi kidogo kuliko sisi, wanaweza kusema so pazuri, lakini sisi kusema ukweli jamani, pazuri tulipofika. Tena tuna enjoy kweli kweli, lakini japo watu wanatusema sana, na isitoshe tumekutana na changamoto nyingi sana za kukwembwa mtu, unakaa mtu yani anakuja naongea tu maneno, nyi wakata viuno mtapata nini bwana? Nyi mpo hivi. Lakini hayo yote sisi tulivumilia na tukajenga nguvu moja ambayo tuliokuwa nayo. Ina maana kama kundi letu sisi tunataka lifike sehemu ambapo sisi tunataka, inabidi tukomae vile ambavyo yani hata maneno tusisikie, sisi letu liwe hili moja. Kusema ukweli, viongozi na wasanii ambao walikuwepo katika kikundi cha Kunguru Weusi wakalisikia lile neno, tukaungana wote kwa pamoja, tukakaa sawa, tukakubaliana, watu tukawasha moto. Tena tumewasha moto. Na hata hivyo tunaomba sana, tunaomba mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, ambao wao sisi ndio wametufanya mpaka tufikie hapa sisi tulipo sasa hivi. Sisi kama sisi Kunguru Weusi, wao wana vyeo vyao. Wao kama ukweli uongeleke, udugu baki pale pale. Ukweli uongeleke, udugu baki pale pale. Narudia ili neno, wao wana vyeo vyao, wao kama wao, lakini sisi hatuna meneja. Huo ukweli uongeleke, sisi hatuna meneja. Mameneja wetu ambao tunawakubali ni wao, wao kama wao, lakini hawapo kama meneja. Ina maana meneja kama meneja, kwa jinsi ninavyoelewa mimi, uelewa wangu japo labda mdogo au mkubwa, mimi sijui. Meneja kama meneja ni yule ambaye mtu hata kikundi kikikutwa na mtu anaambiwa bwana mfuate meneja wetu. Yeye kama yeye ndo atajua sisi anatupeleka wapi, anakaa wapi na sisi anatuweka wapi. Hilo ndo nalojua mimi kama mimi. Kama nimekosea ueledi wangu basi itabidi wao kama wao wametusupport hapa tulipofikia sasa hivi.
Tena.
Mimi napata mwaka wa pili sasa hivi. Nilipofika hapa kweli nikakuta marafiki zangu, washikaji, nao washikaji wote natembea nao wote ndio wapo kwenye kundi hilo. Nikaamua na mimi nijiunge. Kweli najiunga, sijagombana nao. Na mimi Matumbi wenzangu wa Makonde, kuna Wangindo, kuna Wamwera, kila kabila humu tupo.
Mm. Hamgombani kulikuwa na makabila tofauti tofauti?
Hata hatugombani. Hatujagombana hata siku moja.
Ah.
Ila mimi naomba tu kwa washikaji ambao wanatusikiliza, wanatuona, mimi naomba watugee mkono, watuunge, tuzidi tuende mbele. Mimi ndio hilo.
Kwa jina naitwa Maulus Mario, hilo jina kwamba lililopewa na wazee, ila jina la kisanaa kwenye kikundi naitwa Supu ya Mbwa.
Nani? Supu?
Supu ya Mbwa yani inywe ingali na moto, yani kipoe imechacha.
Mm. Kwa nini ulijiita hivyo labda?
Hilo jina hilo nilipendekeza tu kutokana na ile sanaa jinsi ninavyoipenda, kaamua bora nijigee jina hilo.
Mm. Mm.
Kwa wadau mimi naomba kwamba hao ambao wamekaa pembeni wanatuangalia, wanatusikiliza wengine kwamba hata kuona hajaona nini show zetu, napenda kwamba ile watuge support. Watusupport tufike mbali, watusikie hata kwenye nini kila kitu vya habari, watuone fresh.
Lakini pia anatupa kwa wadau. Wadau wanapenda sana kututumia, ambao hasa hususan katika serikali kuu hapa wilayani wanapenda kututumia, lakini matumizi yao wanatutumia nayo na inakuwa changamoto hata si kupata mavazi halisi, kwa sababu posho inakuwa kidogo, zinakuwa hazina uwezo wa kupata vitu vinginevyo.
Mm.
Kama nilivyotangulia awali kwamba sisi wengine tuna wake zetu, wengine wameolewa na wengine tuna watoto zetu. Kwa hiyo kwa kifupi, ukiona wakitujia shilingi 10,000 kwa kila nani mtu mmoja, ina maana kwa kifupi inakuwa ndogo, kwa sababu hata ile budget sasa kusema tununue mavazi fulani inakuwa haipatikani. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana matamasha ya kiserikali, kwa mfano kama Mwenge. Mara nyingi sana huwa tunafanya matamasha hayo, lakini hata shilingi 10,000 mgao shilingi 10,000 inakuwa ufiki, ila kutokana na sisi sanaa tumejiwekea kwamba tushiriki, basi ndio tunaendelea hivyo hivyo. Na kweli kama kuja kutazama zamani tulivyokuwa na sasa hivi tofauti. Pia namshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani na viongozi wote kwa kutupeleka sehemu moja ambayo ni Mbeya. Mbeya tumefarajika sana na jambo lile, kwa kwetu sisi kunguru weusi ni ndio mwanzo wa kwanza kuweza kupata moyo ili tuendelee. Naona Mheshimiwa Tulia Ackson, nadhani kwamba sisi tunampongeza sana kwa jinsi alivyofanya kule. Tumeenda kujifunza mambo mengi, tumekuta utamaduni wa wenzetu wengi wengi. Kwa hiyo kule tumejifunza tufanye nini. Ndio maana hata dada kajua kwamba hata mavazi naye pia tunakosea, bora tupate mavazi fulani. Tumepata somo hilo kupitia Mbeya. Kwa hiyo hili jambo tutapambana, lakini pia tunaomba wadau hawa wanapotaka kututumia basi kidogo watujue na sisi tuna majukumu yetu, lakini pia na sisi tunahitaji vifaa vya kufanyia kazi yetu kama hizi nguo, na mara nyingi sisi tunakuwa na vinyago vinyago, yaani vitu vingi vya kisanaa.
Naitwa Bernard Mustafa. Cheo changu kikubwa piga ngoma za sanaa, ngoma ni za asili na muda mwingi sana na vikundi vingi sana nimevianzisha, lakini nimefika Banduka hapa baada nilivyoanza kuungana na Kunguru Weusi nikiwa mwanzilishi mimi mwenyewe, manake nafarijika sana kutokana tulikotokea sio tunakoendea, ila kitu kikubwa kiongozi, yani ujali aliyoongea ndugu mwenyekiti, kwa sababu tunaumia sana wakati tunapotoka nyumbani, tunaacha majukumu makubwa, lakini tunakoenda tunarudi na kipato kisichosaidia kabisa, ila tunashindwa kuacha kwa sababu sisi wana sanaa tumejiwekea hivyo. Kwa tunaomba waliokuwa ngazi ya juu kidogo kivyovyote watufariji kama ambao wanapokuwa wanatutaka kwenda kusherehekea sikukuu.